Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana, na hiki ni kipindi ambacho mtazamaji unapata fursa ya kuweza kuangalia na kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana. Na leo tumerejea tena katika eneo hili la veterinari, mahali ambapo shughuli mbalimbali zinafanywa hapa, hususan shughuli zinazohusiana na utengenezaji wa bidhaa za majumbani, nikimaanisha majiko hapa yanatengenezwa ya chuma, lakini pia vitu vya kuchomea chapati au vifaa vya kuchomea chapati, vitumbua na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, makalai, vyote vinatengenezwa hapa. Na hii si mara yetu ya kwanza kuja hapa, ni mara yetu ya pili kutembelea katika eneo hili ili kuweza kuendelea kujifunza kutoka kwa ndugu zetu hawa. Mimi ni Mujahid Rashid Mujahid, lakini nyuma ya kamera ni ndugu yangu Steven Gesa Po ambaye nitaendelea kuwa naye katika kipindi hiki cha Sauti ya Vijana. Karibu. Naam, mtazamaji, kama ambavyo awali nimekufahamisha kwamba leo tuko katika eneo hili la veterinari na nimekutana hapa na ndugu yangu ambaye bila shaka utakuwa unamkumbuka katika vipindi vyetu hivi, tumekuwa naye kutoka hapa veterinari. Nina ndugu yangu hapa ambaye nakumbuka anaitwa Mjumbe. Eneo hili yeye ni mjumbe, lakini kwa jina lake ni Mwishehe. Mjumbe, tumerudi tena katika eneo lako la kazi na nimeshamtambulisha mtazamaji kwamba wewe ni mjumbe hapa. Na kwa nini ni mjumbe? Bila shaka jitambulishe tena jina lako, lakini mueleze mtazamaji kwa nini wewe mjumbe hapa.
Mimi jina langu naitwa Saidi Omari Mwishe. Lakini pia ni mjumbe wa soko. Kutokana na shughuli zetu lazima tuwe na kiongozi. Kwa hiyo kwenye kamati ya uongozi na mimi nimebahatika kuwa mjumbe. Ndo unasikia mjumbe.
Naam. Kazi ya mjumbe ni nini katika soko hili la veterinari?
Mjumbe anasimama kama mbunge.
Ndio.
Kukusanya kero na kuzifikisha mahala husika ili zitatuliwe. Lakini kwa sana sana hapa sisi ujumbe wangu mimi na kitengo changu nilichokuwa nacho, naangalia nidhamu za raia hapa. Wanafanya kazi kwa nidhamu inayopaswa, hawapoteshi maadili, lakini pia bila kusahau mambo mazima ya kutukana. Mtu hatakiwi kutukana, hatakiwi kupigana, hususan vitu kama hivyo yani.
Asante sana mjumbe kwa maelezo mafupi hayo. Leo tumerejea tena katika eneo lako hili la kazi. Mkumbushe mtazamaji shughuli ambazo nyinyi mnazifanya katika soko hili la veterinari, maana hata tukiviangalia vitu vyenu viko katika ubora wa hali ya juu sana.
Sisi shughuli zetu ni shughuli endelevu kama ilivyo kawaida. Tunaishughulika na shughuli nyingi sana, hauwezi ukazimaliza. Sababu miongoni mwa shughuli hapa pia tunatengeneza hata mambo ya keki yale za birthday. Kwa hiyo mitambo ya kutengenezea keki ile tunaitoa hapa, lakini pia tunatengeneza majiko, majalo, makalai mazito, mepesi, vibubu. Lakini kikubwa zaidi sisi tunasimama sana kwenye kuvuja jasho ili mradi tupate ugali.
Asante sana. Umegusia kitu muhimu sana ambacho umesema pia vibubu mnatengeneza hapa. Vibubu ni vile ambavyo vinatengenezwa vinatobolewa kwa ajili ya kuweka akiba ya hela. Sasa niliwahi kusikia kwamba kama ukitengeneza kibubu kwa fundi labda seremala, kwa wale ambao wanatengeneza chambao au nyinyi mnatengeneza vya bati au vya chuma, wanasema kuna wengine ukishatengeneza basi kadiri unavyoweka hela basi unamwekea yule ambaye amekutengenezea. Hii ni kweli au ni maneno tu ya kawaida?
Hiyo najua inatokea, lakini kwa sisi hapa sisi hatujajikita sana kwenye hela za mseleleko kama hizo nazozungumzia hizo. Sisi kama unavyoona shughuli zetu hapa, kila mtu anatumia nguvu yake ndo ale. Tungeitaka hiyo michezo saizi sisi singekuwa na hizi shughuli, kwa sababu hizi shughuli zina changamoto na changamoto zake Kuna wakati zinakufanya ugaili hata kazi yenyewe, lakini sisi tunakomaa nazo. Wapo watu ambao walikuja wakarudi, utaona bwana, lakini sisi tunakomaa kutokana, kwanza ni kazi nzuri, kazi haisumbui, kazi haina sijui msimamizi wa kupiga kelele. Ni kazi ambayo unapata hela nzuri ya kula. Kwa maana yake kuhusu hilo swala la ulosema hilo sijui la ujanja ujanja hilo, sisi hatuna hilo.
Naam, asante sana. Moja katika vitu ambavyo mnatengeneza hapa ni majiko. Labda mtazamaji angependa kwanza kufahamu aina ya majiko ambayo nyinyi mnatengeneza hapa, maana tunafahamu kwamba kuna yale majiko ambayo ni ya udongo, yanatengenezwa fremu kisha yanawekwa udongo, lakini kuna majiko ambayo ni ya chuma tupu au bati tupu, hakuna udongo. Nyinyi ni aina gani ya majiko mnatengeneza hapa?
Sisi hayo ya udongo tunatengeneza, ya bati tunatengeneza, ya kuchomea nyama tunatengeneza, ya kuchomea mahindi tunatengeneza. Yaani kiufupi kitu kinachoitwa jiko hapa ndo nyumbani. Ndo nyumbani. Hata majiko ya gesi ya Wachina hayo sisi pia tuna style yetu, tunabuni, tunatengeneza. Lakini mpaka mtu awe na special order ndo tunamtengenezea, kwa sababu biashara zingine zinahitaji uwekezaji mkubwa. Hata uwezi ukaweka hela yako ikakaa muda ambao haujui. Ndio maana tunatengeneza hizi majiko ya kawaida ili mradi kuendana na watumiaji. Wengi wanatumia majiko yetu. Sababu haya, cha kwanza yanadumu, cha pili upatikanaji wake ni rahisi. Upatikanaji wake ni rahisi, mtu anakuja hapa ananunua. Kama umekuja umeona wateja hapa, kila mtu ananunua kulingana na mahitaji yake. Lakini kuhusu kutengeneza majiko hapa ndo nyumbani.
Mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi, mjumbe Mwishehe, hususan katika eneo lenu hili la kazi, na kweli ukifika hapa unaona watu wako busy sana. Utaratibu wa ufanyaji kazi hapa ukoje? Kwa maana kama nina bati langu nakuja tu hapa nakaa naanza kazi, au kuna utaratibu wa kujisajili pengine, au kwa namna gani mpaka mtu aweze kuwa mmoja katika wadau wa eneo hili?
Ni kweli. Hilo swali nilikuwa nikiulizwa sana kipindi cha mwanzo kile. Naomba nitumie fursa hii kulifafanua watu waelewe. Yaani hapa jinsi ya kujiunga, kama ulivyokuja hapa tumepitia kwenye uongozi kwa mwenyekiti na nini. Ukitaka kujiunga hapo anamuona mwenyekiti. Sawa? Mwenyekiti yule anakuangalia wewe. Sio muuni, lakini pia sio mwizi. Sawa? Lakini kwa haraka haraka hawezi akajiridhisha, anakwambia nitafutie mdhamini. Sawa? Sababu hapa kuna mali za watu na unajua hii sehemu ya kazi. Sawa? Kwa hiyo unamtafuta mdhamini, serikali ya mtaa, barua. Ukipata na mdhamini mmoja au wawili, lakini kuna ada ambayo ni loko tu ya kawaida, sio ada ya kumshindwa mtu anapohitaji jambo lake. Sawa? Nafikiri haizidi laki, laki haiwezi kuzidi. Haifiki kabisa laki, lakini atatajiwa tu ada. Baada ya hapo ataleta vidokumenti vyake vile, atakuwa kashajiunga. Akishajiunga huyo mtu anakuwa anaangalia yeye akae upande gani. Sababu kila mtu hapa anaangalia upande wake, mimi nibobee kwenye kitu gani. Mwingine anabobea kwenye kutengeneza majalo, mwingine anabobea kwenye kukatakata vyuma, mwingine anabobea kwenye majiko haya, kuna makalai. Yaani hapa kuna vitu vingi sana, na kila kitu unachokiona kinatengenezwa na mtu aina moja. Haiwezekani mtu wa flampeni akaja akaniingilia mimi mtu wa kutengeneza majalo. Ataniheshimu mimi kwa kitengo changu. Atakapohitaji jalo zangu ataniambia, bwana Mwishe, nimepata oda, nataka jalo. Mimi nitatoa flampeni. Halikadhalika na mimi nikiwa na jambo linalohusu flampeni nitamfuata wa flampeni. Siwezi mimi tena nikawa Nikatoka hapo nikaenda kutengeneza tena flampeni. Mwenzangu nitamzibia riziki zake. Kwa hiyo hapa kila kitengo kina watu wake special.
Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na leo tuko hapa katika eneo hili la veterinari, mahali ambapo tumekutana na vijana ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa vifaa mbalimbali, hususan vifaa ambavyo vinatumika majumbani, ikiwemo kama hivi makarai, majiko, majalo, vifaa vya kuchomea chapati, vitumbua na vitu vingi sana ambavyo vinatengenezwa na ndugu zetu hawa kutoka hapa veterinari. Tena vinatengenezwa kwa ustadi mkubwa na kwa uimara wa hali ya juu kabisa. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji kwamba kipindi chetu hiki kinakuwa hewani siku ya Jumatatu, kwa maana ya Sauti ya Vijana kinaruka siku ya Jumatatu saa 4 kamili za usiku, lakini marejeo ni siku ya Jumanne inapotimu saa 4 kamili asubuhi. Ukikosa hapo basi saa 8 kamili pia utakuwa nasi, lakini kama hiyo haitoshi, saa 12 pia siku hiyo hiyo ya Jumanne bado tunakuwa hewani kwa ajili ya kuweza kukufaidisha wewe mtazamaji wetu mpendwa kabisa, ili uweze kuendelea kujifunza shughuli mbalimbali, hususan wewe kijana ambaye kwa namna moja ama nyingine umekata tamaa ya maisha, lakini bado una nafasi ya kuja kama hapa na ukapata ujuzi wako, hatimaye ukajiendeleza mwenyewe na ukajipatia riziki yako. Sasa mwishe, hivi vitu ambavyo nyinyi mnavitengeneza hapa vikishatoka eneo hili na vikaonekana kwa mtu mwingine, anaweza asiamini kama vimetengenezwa kwa mkono, mpaka aje hapa ashuhudie kweli watu wanagonga nyundo kikweli kweli. Labda hakuna njia mbadala ambayo mnafikiria, hususan nyinyi viongozi, kufikiria kwamba siku moja tuje tutengeneze majaro kwa kutumia mashine, tutengeneze majiko kwa kutumia mashine, tutengeneze kitu fulani kwa kutumia mashine? Hamjaliwaza hili?
Sisi unajua hapa tunawaza hivyo vitu, na kuna baadhi ya mashine tunazo, kwa mfano kama dai, majiko huwezi ukatengeneza bila ya dai, labda ya majiko ya chuma. Lakini pia kuna mkasi upo kule wa kukatia, hizo ni mashine. Lakini pia tumefanya mawasiliano na ndugu zetu wa SIDO hawa. Hawa watu wa SIDO wanahusika na masuala mazima ya kutengeneza mashine za kutengenezea hivi vitu. Lakini sisi kwa upande wetu tumejikita sana kwenye ajira za vijana, sababu miongoni mwa sababu ambazo zinazo tia njaa sometime ni hizo mashine. Kazi anayefanya huyu ukichukua ukienda kuifanya na mashine, huyu kazi hana.
Hiyo hana ajira.
Kwa hiyo sisi kama viongozi tulipataga msaada wa mashine, lakini zile mashine bahati mbaya ziliibiwa hapa, na maana yake hapa naye kulitokea na moto. Kwa hiyo zikaungua, tukawa tena tumekosa hizo mashine. Sababu sisi mashine zetu kwa kununua hivi hivi, ndugu yangu, mtihani. Ushaona? Yaani kuna mashine nyingine zinafika hela nyingi hadi milioni 5 kuendelea huko. Kwa mfano kama hii mashine ya kubonyezea karai, tulienda kuifuatilia tukakutana nayo kama na kuanzia milioni 5 kwenda mbele. Kwa hiyo inakuwa ngumu mtu kutoa milioni 5 alafu kwa kununua mashine tu inakuwepo mtihani. Wakati msingi wenyewe unayumba, huwezi ukatoa hela yote ukanunua mashine. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni kuchakata tu kwa mkono, na kwenyewe kwa mkono hakusumbui sana, isipokuwa kunasumbua labda kuumia nini muda, isipokuwa mashine unakuwa unazalisha kwa kiwango kikubwa alafu kwa muda mfupi. Ndo mashine.
Naam, ulizungumzia namna ambavyo mtu anaweza akaja hapa na kujifunza kazi na ukawa umezungumza lakini umesema kwamba kuna kitu ulihitaji kumuongezea mtazamaji au ili aweze kuelewa katika eneo lile.
Yani hapo kitu cha kuongezea kwenye kujifunza. Sababu kujifunza ndo kujifunza, kuna kuharibu, kuna kupatia, ushaona? Kwa sasa zamani sisi tulikuwa tunajifunza kwa sababu Unakuta bati la mjomba wako au la kakako, unaona? Lakini sasa hivi maisha yamekuwa yamepanda. Mtu ukishaharibu bati lake ambalo kalinunua kwa hela nyingi na kwa mwelewani. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka ajifunze, labda kama inawezekana angekuwa na chochote kitu cha kununulia bati ambalo la kumfunzia yeye mwenyewe ili asigombane na watu. Maana yake mimi nipo hapa tayari nishajua kazi, sawa. Maana yake nikinunua bati lengo langu nifanyaje? Nipige mshindo nipate hela. Sasa nitakapokuwa na mtrain mtu lazima kuna kukosea, kuna kuharibu, lakini tunapokuwa na kitu cha ziada cha kutengenezea ambacho yeye mwenyewe anaweza akagharamia akanunua, tukamfunzia hicho akajua kujifunza, maana yake hapo inakuwepo akijaribika kitu, kwa sababu ujuzi unakuwa wake mwenyewe. Mimi kama mimi hapa nina vipaji vingi sana hapa. Vijana wenzangu japo wengine wananizidi umri, lakini kwenye utaalamu nimewafundisha watu wengi sana. Wengine kama huyu alotoka hapa naongea ujinga ujinga huyu. Huyu naye kipaji changu hicho.
Ni matunda yako hayo.
Nimemfundisha kazi, mifumo hadi ya kupata hela. Hadi sasa hivi hatuhusiani kwa chochote zaidi ya salamu. Kwa maana yake jinsi gani vile ambavyo mtu unakuwa na ujuzi, unajifunza, baadaye unakusaidia mwenyewe.
Na labda inaweza ikamchukua mtu muda gani kuweza kufahamu aina nyingi ya vifaa vilivyopo hapa kutengeneza? Mfano kama majiko inaweza kumchukua muda gani? Nani za kuchomea vitumbua, kuchomea chapati, majalo, yani vitu hivi kiujumla. Au ni kitu gani kigumu ambacho mtu anaweza kikamchukua muda mrefu zaidi mpaka akifahamu?
Hapa kwa mtu unajua kujifunza inatokea na nia ya mtu. Mtu akishakuwa na nia ya kitu lazima atakuwepo yupo makini. Unajua hata ukitaka kuhifadhi Qur'ani chochote kile, hata ukirudi nyumbani unachukulia mazoezi. Unaona? Kwa hata hii kazi unapokuwa mwili wako mpaka usukumwe utachelewa. Lakini ukiwa mtu wa kuchangamka unajua faster, kwa sababu hii kazi haina sana degree wala nini, yani kazi tu ya kuangalia mwenzangu anafanya vile na mimi ngoja nifanye vile. Na tunapofundisha tunakuwa tunamchukua mtu tunamfundisha kwa vitendo. Kaa hapo, mimi nakaa hapa. Piga hivi, piga hivi, zungusha hivi, zungusha hivi, hivyo hivyo. Kwa sidhani kama atamaliza hata mwezi, lakini kuna baadhi ya vitu hivyo vigumu ulivyovieleza vipo vitu vigumu. Kwa mfano kama kutengeneza hivi vidude vya keki, hizi keki za birthday za kila muundo na hizi keki za madukani hizi. Hizi sasa kutengeneza kwake zinataka kidogo utulivu, hazihitaji nguvu. Nataka utulivu ndo unakuwa unaelewa. Lakini kuhusu kuchukua muda, mtu achukue muda sana kwa sababu hii kazi nyepesi. Kwa mimi naona nyepesi, sababu hata nikiamka saa 8 ya usiku mtu akanikurupusha, najua kabisa hapo naanza na nini na nini na nini namalizia na nini. Na unajua nishakwambia kazi naipenda, imenitoa mbali, kwa hiyo naipenda na iheshimu. Sasa binafsi yangu yani naona ni kazi ambayo ni mkombozi wa maisha yangu. Hapa unavyoniona sina plani ya kutafuta kazi nyingine. Naamini sana kwenye hii kazi. Sababu hii kazi kwanza imedharauliwa. Na unajua watu wakidharau kitu hawajakijua undani wake. Wewe ukijua basi komaa nacho, kitakutoa. Kitakutoa. Sababu kazi mtu ukifanya, mtu anakuona kama vile wewe ndo kwenye maisha mtu wa mwisho kabisa. Kulingana na mazingira yetu tunayoona, kuvaa nguo chafu, tunakaa sehemu za yani hakuna ile ubora wa eneo, lakini tunafanya kazi vizuri kwa ubora wake. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa kazi ngumu sana ya mtu kushindwa, labda awe na mambo ya kisharobaro, unajua vijana eh?
Fundi, tunafahamu kwamba kama tutakuwa tumeenda kumtembelea mtu ambaye anachomelea, tutamkuta amevaa miwani. Ukimuuliza atasema kwa kutokana na ule mwanga usije ukamharibia macho yake. Lakini hapa swala la macho halina shida. Hapa shida ni masikio. Yanapokea sauti kali kutokana na migongano inayoendelea hapa. Je, swala hili halijawahi kuwa changamoto kwenu au kwa baadhi ya mtu yeyote amelalamika labda masikio yake yamekuwa na shida kutokana na sauti hizi zinazoendelea kuwepo hapa kila siku?
Unajua bwana, haya maisha yetu kwanza kabla ya kila kitu Mungu ndo kipaumbele, sawa? Unajua vile Mungu anavyomlinda mtoto mdogo hata kila uchafu ndo anavyotulinda na sisi, kwa sababu sisi tupo kwenye mstari wa kutafuta riziki halali, ushaona? Kwa hiyo hapa kwa hapa hamna mtu mwenye matatizo ya masikio na wala hakuna mtu iliyotokea effect labda siku kidude kimempiga jichoni moja kwa moja tena ndo aone. Tumshukuru Mungu kwenye hilo, anatulinda. Na hayo masikio labda sidhani mtu akija anaumwa masikio anaweza kupona, nafikiri, kwa sababu hapa tunaweka sawa masikio. Na ndio maana hata mimi unaweza kaniona leo nikawa sina kazi huko, lakini kukaa nyumbani vile kupo kimya siwezi. Siwezi kabisa. Yaani lazima nitatafuta kijisababu nitoke nije huku. Sababu hizi kelele mi hapa kuna watu unakuta wanalala kabisa usingizi.
Pamoja na kelele hizi, lakini burudani.
Kuna sehemu watu unakuta wamelala, mtu kamaliza kazi kama jioni jioni au kakosa kazi analala. Kwa hiyo kwa swala makelele watu wameyazoea.
Naam. Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, sisi bado tuko nawe tukiwa eneo hili la veterinari katika wilaya hii ya Temeke. Ni mahali ambapo mtazamaji, vijana wanajihusisha na shughuli mbalimbali hapa, hususan katika shughuli za utengenezaji wa vifaa mbalimbali, na vifaa hivyo vingi vikiwa vinahusika zaidi masuala ya jikoni jikoni, lakini si hilo tu, bali kuna vitu vingi vinatengenezwa hapa. Kwa mfano kuna matranka hapa nayaona kwa ajili ya watoto shuleni. Kuna vifaa vya majiko hapa, makarai, yani vifaa ni vingi kama ambavyo hata fundi amezungumza kwamba hatuwezi kuviorodhesha vitu hivi. Lakini tukiwa tunaendelea katika mazungumzo yetu, basi tuna maswali mawili matatu ambayo tutaongea naye fundi hapa, na baada ya hapo tutaelekea pia katika shughuli yenyewe sasa kuona namna ambavyo hivi vitu vinatengenezwa. Fundi, sasa tumtoe wasiwasi mtazamaji wetu, hususani tunasema mlaji wa mwisho kwa maana ya mteja ambaye ndio muhusika au mtumiaji wa bidhaa zenu hizi. Hizi bidhaa zikiwa dukani, pengine mtu anaweza akaogopa hata kuziulizia bei kutokana na ubora wake. Lakini tumtoe wasiwasi kwamba bidhaa hizi zipo kwa ajili ya mteja wetu hususan Mtanzania. Katika upande wa bei, bidhaa zenu zikoje? Pamoja na ubora huu, tusiogope kuulizia bei.
Hapana, bidhaa zetu kwa kweli ni bidhaa kwanza zinadumu, alafu bei yake ni iko chini. Iko chini sana. Yaani hauwezi ukalinganisha kitu chetu hichi na kitu cha duka. Kwa mfano vitu vya duka vinaweza kuwa bei yake iko juu, alafu isitoshe na ubora wake unaweza ukawa hudumu sana. Sisi hapa jalo letu ukilichukua utasahau lini ulilipata. Lakini tunakuuzia kuanzia buku 700 buku jelo. Ushaona? Lakini mimi nimesikia taarifa kuna watu wanawakopesha wakina mama vitu vyetu kama vile wale wakina Muha, sijui wakopesha vyombo wale. Wanawakopesha kwa namna ambayo ukisikia wewe unayofanya biashara hii utumbo unacheza. Ambao nilisikia jalo lile ambao sisi tunauza bei ya jumla buku jelo hapa kazini. Huko mtaani mtu anauziwa shilingi 10,000 kama sijakosea, kakopeshwa. Kakopeshwa 10,000, kila siku mtu anapitia buku buku. Kitu ambacho mimi nilisikia nilicheka sana. Lakini pia nikajua kumbe bidhaa zetu zina ubora gani. Kwa sababu kitu ambacho mtu anakubali kutoa 10,000 maana yake yeye karidhika na ubora, yeye ameridhika, na mimi kitu hicho hicho nakiuza huku kwa bei ambayo iko chini sana.
Kina ubora hicho.
Unaona?
Lakini kutokana na mazingira yalivyo, unajua hivi vitu hapa unaviona kwa kawaida, lakini ukitoka nje hapa, yani unaona kitu kimoja ambacho yani kama vile kukipata wewe kwako kinakuwa adimu. Ndio maana mikoani watu wachache wanakuja hapa wanakusanya mizigo, wakienda huko wao ndo wanatamba. Kwa hiyo maana yake sisi bidhaa zetu ubora wake mkubwa, bei yake ni ndogo. Sawa bwana. Kwa hiyo kiufupi sisi hatuna bei za tamaa.
Asante sana. Na mtazamaji, sasa hivi tutakwenda katika maeneo mengine. Hapa wadau wako wengi sana, lakini bado pia Mwishe atahitaji kutuonyesha vitu mbalimbali, mfano namna ya kutengeneza majiko na mambo mengine. Endelea kutufuatilia katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea kuwa hapa eneo hili la veterinari, na niko na fundi hapa ambaye kwa namna moja ama nyingine nimemkuta katika shughuli zake hizi. Tutazungumza naye na tutaweza kujua pia shughuli ambazo anazifanya hapa. Naam, fundi, kwanza pole na kazi.
Asante kwema.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Masudi Abdalla.
Masudi, hapa tumekukuta unatengeneza hiki kitu ambacho unatengeneza hapa ni nini?
Hayo majalo ya kutolea chips.
Haya ni ya kutolea chipsi. Majalo, ina maana ukisema ya kutolea chipsi kuna mengine ambayo yana kazi nyingine zaidi ya hiyo?
Yapo.
Ni kazi gani kwa mfano?
Yapo madogo madogo kazi yake kutolea moto na maandazi. Na makubwa kazi yake kutolea chipsi.
Na utofauti wake uko wapi, labda utengenezaji au namna ambavyo mna mabati yake, kuna utofauti yoyote kati yale ya chips na yale ya mkaa?
Yaani utofauti wake yale ya maandazi yanakuwa madogo, sio makubwa. Ila ya chips lazima yawe makubwa kwa sababu chips zinakuwa nyingi unachota.
Naam. Na vipi bei yake? Maana tukiangalia ubora wake anawezekana mtu hata akaogopa pengine kuuliza bei.
Yeah. Ubora wake sisi hapa kwa sababu sisi tunatengeneza, ila si hapa tunauza bei ya jumla, tuuze reja reja. Kwa hili hapa ile bei ya jumla inauza 1,000 bei ya jumla.
Ni bei ya jumla mnauza shilingi 1000. Lakini mimi nikienda kuuza 10,000 huko hakuna shida.
Yaani wewe ukienda kuuza hata 15,000 hiyo hela kwako. Ila hapa sisi bei ya jumla tunauza 1000.
Ndio. Aha. Fundi, nyinyi mnatumia zaidi bati katika bidhaa zenu. Vipi upatikanaji wa bati, imekuwa changamoto kwenu au hakuna changamoto yoyote?
Changamoto ipo, muda mwingine unapewa oda, bwana mimi nataka majalo, lakini unakuta bati wewe upati, hujapata bado. Kwa hiyo unakuta bosi unamwambia bwana nisubirie kidogo, nikipata bati na kutengenezea mzigo wako nitakukabidhi.
Na majalo utengenezaji wake pengine kwa siku una uwezo wa kutengeneza majalo mangapi ya namna hii?
Hayo unatengeneza hata 200.
Hata 200? Umekuwa mzoefu hapa uko kwa muda gani kwanza?
Mimi hivyo na miaka mingi nimeanza kazi tangia 2011.
Ni siku nyingi sana. Tofauti na majalo, kitu gani kingine una uwezo wa kutengeneza katika eneo hili?
Yaani hapa tunatengeneza vitu vingi. Yaani kuna majalo hayo, kuna majalo ya chuma, kuna vyuma vya chapati, na vidude vingine.
Na wewe kama wewe una uwezo wa kutengeneza kitu gani, au wewe ni majalo tu ndo sekta yako?
Hamna, mimi natengeneza hadi flampeni. Yeah.
Ndio.
Maana hapa kila mtu ana kitengo chake. Mtu kuna kuta mtu anabonyeza, mwingine anasawazisha, anatengeneza mkono, anagongea.
Fundi, mimi nikushukuru sana. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, bado tuko nawe katika eneo hili la veterinari, mahali ambapo shughuli zinafanyika. Hapa ni nyundo tu ndo inatembea mwanzo mwisho, na kama ambavyo nimekuja kwa ndugu yangu hapa, nimemkuta anapiga nyundo kisawasawa kabisa. Atatueleza jina lake, lakini pia atatuambia nini anatengeneza hapa. Ndugu, kwanza pole na kazi, lakini pia hongera kwa kazi.
Asante sana.
Maana wanasema mpe pole asiyokuwa na kazi, lakini mpe hongera mwenye kazi. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Jumanne Juma.
Naam, Jumanne Juma au tunaita J4. Asante sana. Tumekukuta hapa, nyundo nzito sana, ina kilo ngapi? Ina kilo ngapi? Kilo 4. Sio masiala mtazamaji, kilo 4 na ziko mpaka kilo 10 hapa nyundo, sio masiala. Na kinachoendelea hapa ni nini Jumanne?
Hapa kama kawaida unavyoona shughuli zetu za kawaida kila siku. Umeona tunashughulika na kutengeneza vifaa hivi. Umeona bana, kila mtu ana sekta yake. Umeona wengine wanatengeneza vyuma vitumbua, wengine wanatengeneza maflampeni ya chapati, mayai. Yaani kazi tofauti tofauti.
Na hiki ambacho wewe unakitengeneza ni kifaa gani sasa? Mtazamaji anataka kufahamu.
Mimi natengeneza kikangio cha vitumbua.
Kikangio cha vitumbua.
Yeah.
Manake tunaona kwamba vikangio vya vitumbua vinakuwa vingine vikubwa na vingine vidogo. Hii inatokana na oda au inakuwaje?
Inatokana na oda, muhitaji anapotaka kikubwa labda cha matundu mangapi. Hivyo anamtengenezea.
Mfano kama hiki nikikihitaji nauziwa kwa shilingi ngapi hapa?
Kama hiki. Hiki kila tundu moja tunauza shilingi 800.
Kwa maana hapa panauzwa kwa tundu, sio.
Yaani mahesabu yetu kwa bei ya jumla. Umeona kama hiki cha matundu 8 tunauza shilingi 6,400. Yeah.
Kwa hiyo utaratibu ni kwamba unauza tundu moja moja. Kwa hivyo hesabu kamili.
Yani upate hesabu kamili.
Sasa utaratibu ukoje? Kwa mfano mimi natoa oda alafu natengenezewa, au nyinyi mnatengeneza tu kisha mnauza?
Yani tunatengeneza vinakuwepo, wengine wanakuja mabosi wanatoa oda, yani hivyo yani. Yani vinakuwepo vipo na vya oda, wakileta oda pia tunatengeneza.
Nilizungumza na Mwishe mjumbe, nilimuuliza kwamba tukienda sehemu ile wanachomelea tutaona watu wamevaa miwani kwa ajili ya kuogopa labda moto ule mwanga, lakini hapa ukikaa ndani ya nusu saa lazima masikio yaitike. Lakini sijamuona mtu hata mmoja labda kavaa kitu chochote cha kuzuia kelele kali zisiingie masikioni. Hii nyinyi kwenu iko haina shida yoyote?
Mimi naona haina shida kwa sababu najiona niko sawa tu, kila siku ninapofanya kazi naona kawaida tu. Kwa hiyo naona haina shida yoyote. Yeah.
Unatumia nyundo ya kilo 4.
Yeah.
Ina maana kuna nyundo zaidi ya kilo 4 hapa na zinafanya kazi?
Zipo. Zipo kilo 10, kilo 8 zipo.
Kilo 10 anaishika mtu.
Anaishika.
Na hiyo ya kilo 10 inahusika kwenye sekta gani hiyo labda?
Kutengenezea kalai la chuma.
Kalai la chuma.
Yeah.
Wewe kwa siku hivi vifaa vya kuchomea vitumbua unatengeneza vingapi au unagonga vingapi kwa siku?
Kwa siku naweza nikatengeneza matundu 50, 60.
Matundu 50 60. Kwa maana kama haya yatakuwa labda matundu 8, kwa hivyo manane manane mpaka
Mpaka nafika matundu 60 kwa natengeneza.
shughuli pevu. Lakini
Shughuli pevu.
asante sana. Labda kwa kumalizia juu yako, unawaambia nini vijana ambao pengine wakikuona hivi ulivyo na namna ambavyo unapiga hii kazi yako, anaweza akadharau, akaona kazi gani ile natumia nguvu na nini. Inawezekana huyo kijana pengine ni msomi akahisi kwamba hawezi kufanya kazi hii, lakini anaridhika kubaki nyumbani kumsubiri baba au mama amletee. Unamwambia nini kijana huyo?
Mimi namwambia kwamba yani kwanza mtu haitaki kwanza kudharau kazi ya mtu. Umeona, unapomwona mtu anafanya kazi usimdharau. Umeona bana. Na kingine vijana tusichague kazi za kufanya. Yani mezali kazi unaoifanya na kuingizia kipato kwa siku, chakula na nini. Tupambane tu vijana ili mradi maisha yaendelee. Tusisubiri mpaka baba alete au nini, na kwa sio vizuri sana. Yeah.
Basi mimi nikushukuru sana Jumanne kwa kazi yako hii, lakini pia nikutakie kazi njema.
Inshallah, nashukuru.
Asante. Na mtazamaji wa IBN TV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sauti ya Vijana, na hapa nimetoka kuzungumza na ndugu yangu Jumanne ambaye anashughulika na utengenezaji wa vifaa maalum vya kuchomea vitumbua. Tunafahamu kabisa kwamba sisi wengi wetu tunapenda sana kula vitumbua. Basi vile vitumbua tunavyokula mtaani, hapa ndio chanzo chake hapa. Bila Jumanne basi vitumbua hatuwezi kula sisi huko Uswahilini huko hatuwezi kula. Mpaka Jumanne hapa atumie nguvu, basi na sisi ndio tutapata vitumbua huko Uswahilini.
Lakini nikukumbushe tu kwamba kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana kinakuwa hewani siku ya Jumatatu saa 4 usiku, lakini na marudio ni siku ya Jumanne. Kama hivi leo inakuwa ni siku ya Jumanne, basi kipindi hicho kinarejea kwa muda wa saa 4 kamili, saa 8 kamili za mchana pamoja na saa 12. Lengo ni kukuonyesha wewe shughuli mbalimbali ambazo vijana wenzio wanaendelea kuzifanya katika kujitafutia riziki zao za halali. Endelea kutufuatilia. Naam, mtazamaji, hapa shughuli ni nyingi sana. Kumbuka tuko katika eneo hili la vetinari, mahali ambapo shughuli mbalimbali zinaendelea kufanywa hapa na vijana, kama ambavyo mtazamaji utakuwa unaendelea kushuhudia shughuli zinazofanywa hapa na vijana. Na hapa niko na ndugu yangu ambaye atajitambulisha kwa majina. Ndugu yangu, kwanza pole na hongera kwa kazi.
Asante sana, asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Muhammad na Mkanjuli.
Naam, Yusuf huyu amechukua jina zito kabisa la Nabii Yusufu. Naam, Yusufu, katika eneo hili la veterinari tunaona wanaogonga hapa, lakini sisi hatujui hiki ambacho unakifanya hapa. We shughuli yako ni nini hapa?
Mimi shughuli yangu hapa natengeneza flampeni za mayai.
Aha, kwa maana ile chips yai ile inatoka hapa.
Inatoka hapa.
Mtazamaji, hiyo chips yai unayokula hapo sasa hivi inatoka kwa Yusufu hapa. Yusufu akilala bwana, chips yai hailiki Uswahilini. Ili tule chips yai basi lazima Yusufu hapa ahusike. Yusufu, nilikuwa naongea na Jumanne hivi punde, akaniambia nyundo yake yeye ni kilo 4. Wewe yako kilo ngapi?
Mimi natumia kilo 5.
Kilo 5. Hii ni hatari sana, maana mtu wa kawaida anaweza akafikiri kama ni maigizo, lakini huo ndio uhalisia wenyewe.
Huo ndo uhalisia.
Na kwa nini hizi nyundo zinatofautiana kilo?
Kutokana na kazi unayofanya.
Kutokana na uzito wa kazi.
Wakazi wanafanya.
Naam. Kwa maana sasa, kwa mfano mtu ana kazi yake inahitaji kilo 10, pengine yeye hana uwezo wa kuimudu hiyo kilo 10, inakuwa kwaje hapo?
Ataimudu tu, ataenda kidogo kidogo na nyundo ndogo ndogo mpaka atachukua kubwa.
Ataizoea.
Ataizoea.
Naam, Yusufu, una muda gani hapa?
Mimi na miaka kama 4 hivi.
Kama miaka 4. Na kipindi chote uko hapa, vitu gani umejifunza au labda ulikuja hapa ujui kitu fulani na sasa unakijua?
Nilikuwa sijui kitu chochote, lakini hivyo kuja hapa nimekutana na wazangu wamenifundisha na nimejua kazi zote za hapa ndani.
Na vipi kuhusu natija, mafanikio katika maisha yanaenda vizuri?
Maisha yanaenda vizuri tu bila wasiwasi. Riziki ndogo ndogo zinapatikana.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia kwamba yule ambaye anatufuatilia na akawa anaona kwamba labda ni kazi ngumu, unamshauri nini?
Mimi namshauri kwamba asichukue kama kazi ngumu, hizi kazi nyepesi tu, ile ni mazoea tu. Sio kwamba huwezi kushinda mtaani ukashinda unaombaomba, na kati ajira zipo za kujiajiri mwenyewe, unakuja unapambana, unapata riziki yako, unaenda kupumzika.
Ni kweli kabisa. Yusufu, tofauti na vifaa vya kuchomea mayai au kukaangia mayai, ni vifaa gani vingine hapa una uwezo wa kuvitengeneza mpaka hivi sasa?
Naweza kutengeneza jalo, hivyo vya vitumbua, karai, hivi vifaa vyote vya ndani naviweza.
Unaviweza vyote?
Vyote naviweza.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikupongeze kwa kazi hii na nikutie moyo pia, Mungu akusimamie ili uendelee zaidi na familia yako nyumbani pia iweze kunawiri kwa kazi hii.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Ukitaka jiko kama hili, hii ndio tunavyoandaa majiko ya majumbani. Haya majiko madogo yanatumika sana majumbani. Lakini haya pia watumiaji wenyewe wanayajua ni kwa ajili ya majiko ya mchina, yanaingizwa ndani, yanakuwa imara, hayachezi chezi. Kwa hiyo inaitwa stendi hapa kwetu. Unatoka hapo ukija jiko hili. Hili sana sana wanatumia wapika vitumbua hili wa barabarani. Wapika vitumbua wanalipenda sana jiko hili kutokana na kazi zao. Sio kubwa, sio dogo, halili mkaa mwingi wala halili mkaa mdogo. Sasa ukija kwenye jiko kama hili, hili ndio jiko kubwa hili. Na kuna mengine makubwa zaidi ya hili. Sema hili linatumika kwa ajili ya biashara. Hauwezi ukatumia majumbani mjiko kama huu mkubwa. Kwa hiyo kwenye biashara za mamalishe wanatumia sana jiko hili kubwa. Na kuna majiko mengine nitaenda kuonyesha kuchomea nyama kwa ajili ya kuchomea nyama, mahindi, yote yapo. Kwa hiyo jinsi ya kutengeneza majiko ni kama nilivyoonyesha hapa kwamba majiko yanatengenezwa vipi, raundi yake inaanza kutengenezwa kama hivi.
Naona bwana, baada ya hapo unatoka unapigilia libiti, kutoka kupigilia libiti unatoka unaliweka miguu, unatoboa mlango hapa, ukishatoboa mlango unatoka hapo unaweka chaga ya chini ya kuzuia majivu yasimwagike, na chaga ya kati unatoboa vilibiti unaweka chaga ya kati. Kutoka hapo unaweka ubaoni, unasubiria mteja. Hebu chola kwanza, chola kwanza. Na hapa tunapima kwa ajili ya kutengeneza chaga ya jiko.
Naam, mtazamaji wa IBN TV Africa, hizo ndio shughuli ambazo zinaendelea katika eneo hili la veterinari, kama ambavyo umeweza kushuhudia mwenyewe shughuli ambazo zinafanywa na vijana kwa ajili ya kujipatia kipato chao. Lakini siku nayo imekuwa fupi, lakini nasi pia tunaaga kwa siku hii ya leo. Kumbuka katika kipindi hiki tumeweza kukuonyesha shughuli mbalimbali ambazo vijana kutoka hapa veterinari wanajihusisha, ikiwemo pia na utengenezaji wa majiko kama ambavyo tunayaona ni majiko ambayo yako tayari kwa ajili ya matumizi. Katika kipindi hiki mtazamaji, ulikuwa nami Mujahid Rashid, na nyuma ya kamera nilikuwa na ndugu yangu Steven Gesa Po. Kwa niaba yake na kuaga kwa heri, lakini pia tuwashukuru ndugu zetu kutoka hapa veterinari kwa kuweza kutukaribisha na kuweza kuwa nao katika kipindi chetu hiki cha Sauti ya Vijana. Asante.